J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa siku ya jana ambapo ilikuwa ni tarehe 15 Novemba 2024, wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans, waliagana rasmi na aliyekuwa kocha wao Miguel Angel Gamondi ambaye amehudumu kwa msimu mmoja na nusu ndani ya wananchi hao wa Jangwani na kuwapa mafanikio ya Ligi Kuu Tanzania Bara, CRDB Federation Cup nikimaanisha kombe la shirikisho hapa ndani, na kuwafikisha hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League. Na msimu huu tumeona kwake haujamuendea vizuri sana, amepoteza michezo miwili dabo, mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo dhidi ya Tabora United, na ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo tunaweza kusema zimemuondoa Young Africans, japokuwa kupitia Young Africans afisa habari wao Ali Kamwe hajazungumza kile ambacho kimemuondoa Miguel Gamondi katika press conference yake siku ya leo, lakini kikubwa wamemkaribisha kocha mpya anaitwa Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, kwamba ndiyo kocha mkuu wa Young Africans hivi sasa, na majukumu ambayo anaanza nayo ni kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo mchezo Young Africans wao wameupa jina la Dube Day. Sasa kikubwa ambacho kimenifanya niwashe mic ni kuona kile ambacho amekiandika mdau mkubwa kabisa kwenye soka la Tanzania Haji Manara kuhusu kocha huyu, vile ambavyo anaona malengo ya Young Africans yanavyoenda kutimia kwenye baadhi ya maeneo kwa kocha huyu Mjerumani, kijana mwenye umri wa miaka 45. Sasa Haji Manara kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti video ya kocha huyu akiwa pale nchini Afrika Kusini, moja kati ya mechi ambayo alicheza hii dhidi ya Mamelodi, na wengi wameona klipu zake kupitia mitandao ya kijamii akishangilia sana, akienda kwa kumbatia mashabiki katika jukwaa la karibu naye. Lakini kikubwa Haji Manara akiandika hivi: na ndoto zinazofanana na uhalisia, kocha huyu atakuwa binadamu wa kwanza kushinda ubingwa wa Afrika hapa Tanzania, na utatena ndoto zenye maono, huyu mwalimu hatapoteza hata mechi moja msimu huu wote 2024-25. Ndoto nyingine ninayoamini ikitokea kwa kocha huyu Mjerumani, atakuja kuwa kocha namba 1 Afrika, na akitoka kwetu tu kinachofuata kwenda kumpokea kijiti Pep Guardiola pale Manchester City. Wananchi tuseme inshallah tumpe full support kocha wetu mpya. Haji Manara akiandika hivyo kwamba akiona huyu kocha kwanza hataenda kupoteza mechi yoyote katika michezo ambayo imebaki katika NBC Premier League msimu huu wa mwaka 2024-25, lakini pia naiona CAF Champions League ubingwa wa Afrika kwenda Young Africans kupitia kocha huyu Sead Ramovic. Lakini kikubwa zaidi pia ambacho nakiona amemtabilia kwenda katika ligi barani Ulaya. Hiki cha mwisho ambacho amekiandika Haji Manara. Sasa hapa Haji Manara nadhani utampa komenti yake kile ambacho amekiandika. Maoni yako ni yapi kwa hivyo ambavyo ameviandika Haji Manara? Kubwa tugusie ubingwa wa Afrika kwenda Young Africans kupitia kocha huyu, lakini pia kutopoteza mechi yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Hayo mambo unayaona yakitokea kama anavyoota Haji Manara katika ndoto zake. Lakini cha mwisho akisema kwamba kocha apewe support ya kutosha ili haya yote yatimie. Niachie maoni yako hapo chini, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ni weekend, na weekend tunafahamu ni siku ambazo za kuweza kujiandaa kuelekea siku za kazi Jumatatu. Usafi wa mwili wako ndio kitu muhimu zaidi. Mwonekano mpya baada ya kutoka weekend kuelekea Jumatatu ndio kitu bomba kabisa. Basi tunakukaribisha katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Karibu katika saluni zetu 6 ambazo zinapatikana maeneo ya Dar es Salaam, kuanzia pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Kama hutaweza kufika hapo, karibu Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, J&R Mtita Unisex Saloon pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Lakini pia kwa Kigamboni, ambaye unaishi mkazi wa Kigamboni Tuangoma, tuna saluni 3 kwa ajili yako.
Tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Big Shangwe ndani ya Shell ya Camil Oil na Kibada Shule pale Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora, picha za wateja wetu, lakini pia utajionea mandhari nzuri ya saluni yetu siku ya leo. Leo ni weekend, tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi, tulikupo wazi nikimaanisha mpaka 4 kamili za usiku. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.